Okay, the name Tanzania I think sasa hivi iko mikono salama katika upande wa burudani baada ya Diamond Platnumz kukiwasha katika ukumbi wa Hot 97 Summer Jam ambayo inapatikana jijini New York, Marekani. Bwana, siku ya jana Diamond alionyesha utofauti wake na kuzidi kudhihirisha ukubwa wake katika upande wa tasnia ya burudani ama katika upande wa muziki, kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walifanya show nzuri sana. Watu before walisema kwamba Diamond kabebwa na Nigeria, but of this time Diamond amefanya vizuri. Jamani, pongezi zinastahili kwenda kwake. Ni mmoja kati ya wasanii ambao tunaona wanapambana sana katika kuhakikisha wanaopeleka muziki wa Tanzania Kiswahili, kwa sababu tukiangalia most of songs za Diamond Platnumz huwa anaimba Kiswahili. So ni mmoja kati ya wasanii ambao anazidi kukuza muziki wa Tanzania na anazidi kuonyesha kabisa ukubwa wake na anazidi kuwaaminisha Watanzania wengine ama wasanii wa bongo wengine kwamba we can do something na tunaweza tukafika international na tukajaza, lakini pia tukafanya performance ambayo itakubalika vizuri. Kwa hiyo ni moja kati ya performance ambayo ni nzuri sana kwa mwaka huu. I think itakuwa ni moja kati ya performance ambayo ni ya kukumbukwa sana, sio kwa Diamond ama kwa familia yake tu Diamond Platnumz, lakini kwa tasnia kiujumla, lakini kwa Tanzania wanaopenda muziki mzuri. Tukiachana na performance hiyo, lakini pia Diamond siku ya jana amepewa tuzo na YouTube baada ya kufikisha subscribers milioni 10. Can you imagine? Kufikisha subscribers milioni 10, na maana hao ni wafuatiliaji wake ambao wako pancho ama au wapo active all the time. So siku ya jana amepewa tuzo ya Diamond Play Button na YouTube, lakini pia tusisahau jana alisherehekea kufikisha viewers bilioni 3. Kibongobongo amekuwa ni moja kati ya wasanii wa kwanza kufikisha viewers bilioni 3. Sio Bongo tu, Africa, East Africa, ni moja kati ya wasanii ambao ana wafuatiliaji wengi sana. So Diamond amepewa tuzo hiyo, na ukiangalia tuzo hiyo ama stage hiyo amefikia wasanii watatu tu ama watu watatu kutokea Afrika ambaye ni Mohamed Ramadhani, lakini pia Saadi Lamjarred, lakini pia kuna Soul King. Hao ndio watu pekee ambao waliwahi kufikisha subscribers milioni 10. Kibongo ametokea Diamond Platnumz. Kuna wasanii wengi kawazidi kina nani, wasanii wa Afrika wengi ambao hawajawahi kupata tuzo hii, but Diamond amepata. Jamani, kuna wengine tunatakiwa kusema, lakini inabidi tuendelee kumshukuru ama tuendelee kumpa support kwa sababu ni moja kati ya vijana ambao wanazidi kuikuza tasnia ya burudani ya kibongobongo. Kuna waja ambao lazima watoe maneno yao kama Mwijaku. Kwa mfano Mwijaku ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Mwambino, acha kujidanganya, unanunua tuzo na hujaandalia unajiandalia mazingira ya kupokea, yani sijui lini utakuwa wewe. Akamtukana Mwambino hapo USA umeenda, Davido ameenda, Wizkid hujaona wamefanya huo ujinga, naweza nikasema hivyo. Badilika, acha utoto. Of course Mwijaku tunaweza tukasema ni moja kati ya watu ambao wanampinga sana Diamond, lakini kwa upande wetu sisi tunaona Diamond amekifanya kitu kizuri, anazidi kuiheshimisha Tanzania. So kuna watu kama Mwijaku I think ambao wapo ambao hawakubali kuona mafanikio ya mtu mwingine. Anyway, mimi ni Jojo TZ, this is Galaxi Media. Make sure una subscribe na like na follow, utakuwa umetisha zaidi. Tukutane baadaye.